Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi sasa anasema wabunge wana haki ya kupata marupurupu ya nyumba sawia na wafanyikazi wengine serikalini. Muturi amesema kuwa wabunge wamekuwa wakihujumiwa na tume ya kukadiria mishahara kwa kuwa mawaziri na hata majaji wamekuwa wakipokea marupurupu ya nyumba. Stephen Leto anatuarifu zaidi.
Wabunge wote 416 kuanzia mwezi jana wamekuwa wakitembea na mifuko mizito baada ya bunge kwa mara ya kwanza kuwalipa marupurupu ya nyumba. Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akitetea hatua hiyo na kusema kuwa kila mfanyakazi wa umma ni sharti apate marupurupu ya nyumba anakofanya kazi.
Yes, members of parliament are state officers, like other state officers, need to be provided with a housing benefit.
Kila mbunge amelipwa shilingi 250,000 ya kila mwezi huku akipokea malipo ya miezi 7 tangu Oktoba mwaka jana.
Cabinet secretary akiteuliwa anapewa pia milioni 5 anunue gari lake binafsi, na unajua magari za serikali na mafuta na wale watumishi ambao wanahudumia yeye ni ngapi. Lakini hii milioni 5 ikipewa mbunge moja aajiri driver, ajiwekee mafuta, imekuwa ni jambo ni swala tata. Je, kwa nini?
Kulingana na gazeti la serikali, mawaziri, makatibu katika wizara mbalimbali, majaji na naibu katibu katika wizara mbalimbali wamekuwa wakipokea marupurupu chungu nzima, huku wabunge wakitengwa kuwa omba omba.
Why would you pay the CAS in the Ministry of Public Service and Gender, Honorable Rachel Shebesh, a housing allowance and not pay the women rep for Nairobi who defeated her a housing benefit? I mean, it's like it's a crime to have won the election.
Tume ya mishahara ya SRC hata hivyo imepinga hatua hiyo, huku mwenyekiti Lynn Mengich akidai kuwa bunge lilivunja sheria, kwani tume hiyo ndiyo yenye jukumu la kuwatathmini marupurupu ya wafanyikazi wote wa umma. Bunge sasa limeshikilia kwamba halitalegeza kamba katika hatua yake ya kuhakikisha kwamba kila mbunge amepata marupurupu ya nyumba, hatua ambayo tume ya mishahara nchini SRC imepinga. Stephen Leto, runinga ya Citizen, kutoka majengo ya bunge.